Karibu sana kwa ndugu mtazamaji na vile vile pia msikilizaji katika kipindi kipendacho cha Mizani ya Ukweli ndani ya IQRAFM 95.0. Tuko sawa kabisa hapa na ndugu yangu wa karibu kabisa hapa Dr. Bakhdere, au vipi ndugu yangu?
Asante baba, asante.
Unajua Bakhdere ama Bahadar baadhi jona kumsha Kisomali daisha da hala.
Bahaidar. Tabidi nifundishe.
Nitakufundisha bro. Karibu sana hapa kuzungumza mengi na mazuri na makubwa zaidi ambayo yanasumbua jamii, yanatatiza jamii. Ndio tukasema kwamba tunaita mizani ya ukweli. Na leo tazamia sana kuhusu madhehebu fulani na ibada fulani zile zinafanyika katika jamii za kushangaza na nyingine za kuliza na nyingine pia za kutamausha. Hatusemi sana ndugu yangu, labda katika kutembea tembea kwako ndugu yangu.
Tumeona mengi, tumeona mengi. Karibuni mwanzo katika kipindi chetu, na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa maamkuzi ya Kiislamu tumeona mengi Kokoro, na la moja la kushangaza, Japani Kusini kuna dini ya kuabudu dhakari ya kiume.
Ndio.
Umeona mitihani haya. Sasa ukitizama, yani watu wapelekea mpaka kafika huko, ni jambo gani mpaka mtu kukazuka madini ajabu ajabu. Sisi alhamdulillah tumewekewa dini ya Kiislamu ambao tumewekewa misingi na mipaka, lakini sasa kuna watu na dini zao huvuka yale mipaka.
Yeah.
Wewe ulionaje katika mtazamo wako?
Jambo la kwanza nauliza swali moja rahisi sana, kwa sababu kama mtu amefikia pale ina maana hawaamini kama Mwenyezi Mungu
Yuko. Sasa hapo ndo tatizo, kwa sababu mwanzo wanaamini kwamba hayuko. Maana kuna watu wasioamini kwamba Mungu yuko, na kuna watu wanasema afadhali niabudu kile ninachokiona kuliko kukiabudu kile ambacho sikiona. Ambapo haisemi kwani sawa, lakini sasa wao wanataka yani Mungu wamjue, wamuone.
Nauone. Sasa wanataka muona Mungu vipi wakati nafikiri ni juzi tulipata mkasa mkubwa sana, ndugu zetu wakapata janga kubwa bro, wa Uturuki.
Naam. Naam.
Uliona tetemeko la ardhi lilitokezea pale.
Naam. Naam.
Sasa vituko vya Mwenyezi Mungu, ama Mungu utamuona kupitia kwa mambo yake anayofanya.
Kabisa.
Elewa.
Kabisa.
Haji tu kwambia ati wewe bro nimekucheki, a kuna signs and symptoms huwa zinakuja, utajua Mwenyezi Mungu amepita na hapo.
Sawa sawa.
Kwa sababu siku ile kila mmoja alijua Mwenyezi Mungu yuko. Syria walipiga waliswali bro.
Sana
Malaika wa Mwenyezi Mungu walipatikana wakiwa hai kwenye vifusi.
sana sana.
Si kama mtu ataka kujua vipi Mungu yuko. Nyumba ya ghorofa 8 imeanguka, lakini watoto malaika wa Mwenyezi Mungu walitoka kiwa hai. Huyo tayari ni Mwenyezi Mungu, afaa tumwabudu usiku na mchana.
Kabisa kabisa.
Leo hii ukienda hapa Giriama si mbali, sisi hapa si mbali. Walikuwa wale wazee wetu wanaabudu, wanakaa chini ya mti. Na mpaka sasa iko chini ile mibuyu ile, wanazunguka pale. Oye, wanazungumza na mbuyu bro. Ai ai ai.
Ndo Mungu sasa.
Wanajua, wajua siwezi elewa ni vipi, lakini iko mpaka dakika hii.
Naam.
Wanazunguka ule mbuyu na kuongea nao sana.
Sasa tatizo nini? Unajua Kokoro lazima tutizame. Mimi naamini kwa kila jamii kuna tatizo. Tatizo hapa ni nini mpaka mtu kwenda kutafuta mizimu kuabudu, kuabudu moto, kuabudu wengine? Kuna temple nzima ndani ya India waabudu panya. Ukiingia hapo panya chungu nzima.
Mamilioni.
Sasa huyu panya aweza kuwaje kwa Mungu?
Sasa unajua kuna kitu mimi najaribu kuunderstand na mpaka dakika hii sijafanya research ya kutosha, lakini wacha nikwambie, saa nyingine beliefs zetu zile ambazo tunaamini tofauti tofauti. Kuna wale wanaabudu ng'ombe, wenye kuabudu sijui nani, kuna wengine wanaabudu vitu kama ulivyoniambia. Sasa kuna baadhi ya watu wanaamini mpaka marehemu, watu waliokufa, hawa ndio wanaotusaidia sisi. Na hii yote pia zinakuja kulingana na mila bro.
Naam.
Zinakuja pale katika mila ambazo ziko.
Na tuna pale pale sisi kama Mijikenda kuna kitu cha koma, kama unajua koma.
Mm.
Koma ni watu waliokufa.
Okay.
Sasa ili muweze kuishi na maisha ya amani kwenu, kila marehemu mtu akifa kama babu yako, kuna mbao inakatwa ndogo size hii, mbao inadungwa kwa nyumba yenu hapo nje, hapo mbele, alafu inapewa jina la yule marehemu.
Mm. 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 Okay.
Akifa wa pili yadungwa mbao ya pili pale, akifa wa tatu yaja mbao ya tatu. Sasa ukipita katika boma la mtu unaweza kuona mbao kama saba pale, alafu ukauliza hizi mbao za nini? Ukasikia huyu ni babake Saidi, huyu ni nani, huyu ni baba Katana, huyu wambao zile mbao.
Mm. Mm.
Sasa ili ufanikiwe,
Sasa ile mbao amezikwa yule maiti.
amekufa sasa, amezikwa makaburini kule, lakini mbao inamwakilisha katika boma.
Eh. Okay.
Umenisoma vile bwana?
Shakufahamu.
Huyo kama alizikwa Kakamega, kama alizikwa wapi, shauri yake, lakini ile mbao zimefungwa hapo, zimefungwa mlango, ukitoka mlango mbao ziko pale, alafu ile mbao zimejengewa nyumba,
Mm. Lazima ibaki ndani ya mbao. Mm. Mm.
umeelewa?
Mm.
Zipate isipate jua, alafu inafungwa na vitambara baridi white.
Mm.
Yani hawa watu twawajali sisi, ushapata hiyo ni katika mila, lakini bado ni kuabudu huko.
Mm. Sana. Ehe.
Sasa ili wewe upate faida, ili wewe upatikane, dhiki zikuondokee, mpaka uje pale, ongea nazo, ongea nazo tena, shika kabisa.
Mm. Unakazungumza nao. Ehe. Mm.
Baba mdogo, mimi nimekuja hapa leo sina kitu lakini chinja mbuzi, unasikia?
Mm. Mm. Tena chinja mbuzi.
Watu ahadi waja kwa huyu mama mdogo, shangazi, maskini kwako sikuja, lakini wakati nitachinja mbuzi.
Eh. Toa kafara. Mm. Mm.
Chinja mbuzi.
Mm. Sasa mbuzi amsaidia vipi yule?
Nimesema ni ibada ile, unaona?
Eh.
Sasa haya ndo anachangia kwingine, Mwenyezi Mungu anakulia timing.
Mm. Eh?
Umeget?
Ndugu mtazamaji, ngoja na ati Mungu namkulia timing. Tutarejea tena baada ya kikombe cha maji. Asanteni. Naam, karibuni tena ndugu mtazamaji, tukiwa na Dr. Kokoro, uchekeshaji ndani ya kipindi chetu Mizani ya Kweli, nikiwa nami Dr. Bahedar ndani ya IQRAFM 95.0. Naam, Dr. Kokoro, tulikuwa tunazungumza ibada za ajabu ajabu.
Yes. Vituko vituko ya vituko vituko.
Naam.
Wacha nikwambie,
Mm, mm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi binadamu, alituumba na mahadaa sana, freshi kabisa, akatupatia mambo mengine, yani sisi unaona ni watu wa kipekee,
Mm. Naam. Mm. Naam. Naam, naam.
akatupatia na sifa fulani
Naam. Ummat Muhammad.
ya ubinadamu ya kwamba ukiniambia nitakusikia na nikikwambia utanisikia.
Naam. Sawa sawa.
Tukapewa fikra, tukapewa na macho ya kuona na mikono na miguu.
Mm.
Ushasikia bro?
Mm.
Kwa hivyo Mungu alijua kila kitu,
Lakini kushukuru tutakushukuru.
akatupatia na mfano wa mnyama mmoja tu, labda pengine uje kukumbusha leo, mnyama mwenye kufikiria kama binadamu na kuelewa, lakini sisi tumemuelewa vibaya yule mnyama.
Mm. Naam. Naam. Mm. Sawa.
Sasa ni hivi, wewe ukiingia chooni sasa hivi ukijisaidia, una flash nguri,
Mm. Mm. Sawa sawa.
kwa sababu akili inakwambia ni usafi. Ukienda hata kama ni msituni, labda kuna cha flash msituni kule, ukienda lazima utaenda kule na pia utajisafisha.
Mm. Naam.
Paka the same,
Sana sana nishaiona hiyo.
unaelewa? Paka the same, hapendi uchafu, hapendi, yani mnyama anajielewa.
Naam, naam. Kweli. Very good.
Hawa wengine wote ni tofauti. Sasa katika ibada chunguza,
Mm.
wewe unapotembea pale msikitini ama kuswali msikitini, kuna baadhi ya viumbe havichezi mbali ya msikiti.
Naam. Very good. Wajao paka. Kabisa, kabisa.
Kuna ule utu uko nao.
Huwezi kutambua yuko haramu.
Wanapata wapi?
Mm.
Wacha hata mbuzi hazipiti karibu na unajua, wacha kwambie kuna vitu ambavyo automatically ukiangalia Mwenyezi Mungu ameumba na mfano fulani.
Eh. Mm. Eh. Mm.
Unaona?
Kuna ibra yani wenyewe anasema kuna funzo.
Sasa katika hizi ibada tunazofanya sisi za kuswali, tunaswali vizuri, kila kitu tunafanya.
Naam. Mm. Mm.
Lakini kuna wenzetu hawaswali.
Lakini si wote wanaswali vizuri Kokoro.
Na najua
Kuna wengine pale pale katika swala atakapanga kuiba, pale pale ataka kutapeli, pale pale ataka kuzini.
basi
Apanga yuko katika swala.
Hapo hapo. Mkisujudu hivi ajua mzee na simu.
I'm time.
Unaona? Tunajua bro. Tunajua. Unaona? Ishatokezea hiyo nikiwa kwa Likoni. Unaona? Jamaa baada ya kuswalisha kumaliza, unaona? Hata baada kabla aswalishe kwanza. Unaona? Jamaa kumbe yuko na bangi mfuko wa juu.
Ah, na ndio imamu.
Wallahi. Bro, asi mamu hapa nyuma nyuma, safu ya kwanza pale, safu ya kwanza pale, unaona?
Ah, okay. Oh, maamuma, okay.
So sisi tuko safu ya kwanza hapa. Sasa wakati wa kuswali bro, kusujudu, ile bangi ilitoka kwa mfuko ikatambariza.
Jani. Naam.
Unaona?
Ehe.
Kwenda kwenye membari kule mbele.
Ah ah.
Unigete?
Ehe.
First akashtukizia, akapiga mkono pa, alafu akavuta.
Katika swala. Wanikumbusha mbali kokoro.
Swali moja moja, wewe bro, hii ni ibada tunaswali. Hapa tuko msikiti.
Sasa hapo katika swala ama ushamaliza swala?
Twaswali twamalizia.
Maana sikuamini ndio
Nakwambia tulikuwa tuswali bro. Serious eh? Muulize ndugu yangu bro. Baada ya kushamaliza kuswali, tushamaliza kuswali.
Ndio nitaka kujua maana pia watu watachanganyikiwa kule.
Alikuwa heka heka. Nikamwambia ndugu yangu wewe sikiza, nimekuona. Akaniambia pole. Nikamwambia hata msikitini ndugu yangu, mambo kama haya basi.
Fai basi.
Na umesahau kama kuna kamera huko ndugu yangu msikitini.
Ah.
Kaambia kuna kamera. Unaona? Sasa ni aibu gani bro? Sahali basi usipitie pitie leo. Lakini tutakuja itwa ndugu yangu kutoka Mwanza. Unaona? Lakini tukiachana haya, tukija katika ile usawa. Hawa wanaomba kama sitasema dini ya mtu, lakini nishaona mtoto mchanga amezaliwa leo na jamaa amevaa viramba vyeupe hivi juu na zile ngoma za kiti.
Naam. Vilemba.
Unaona? Ilikuwa ni bado yule mtoto amechoma mshumaa karibu 500 zimechomwa saa 11 asubuhi. Mtoto arusha juu leo, alafu anakuwa na kapu. Bro, haya ni madhehebu ambayo sisemi vibaya, lakini saa nyingine pia tunapata punishment kutoka kwa Mungu.
Si ni hatari. Sababu tumeacha dini, tumeshika misingi ya kutazama maslahi yetu wenyewe.
Yeah.
Yani ukitizama katika jambo ambalo la kusikitisha, sehemu za China Kusini kuna watu ibada yao ni dhakari ya mke, ule uchi wa mke ndo ibada yao, wanaabudu pale. Sasa kwa claim ya wao wanasema wakuambia, bwana wewe ingekuwa si hapo ungetoka, sijui anaelewa. Na kiwao ile ni ibada. Ni mambo ya ajabu ya kusikitisha.
So kwa hivyo ina maana kwamba kama ni ibada yao, basi si rahisi mtu kuoa kule.
Aoa vile vile, lakini pale ni ibada, kwa sababu kisha kuregesha na kingine, akwambia kuna kitu kitamu zaidi ya pale.
Sasa basi wao basi kuna vitu vingine tofauti bro. Unajua huwezi kuniambia tu kwamba wajua sisi tunaamini ya kwamba mahali unayemwabudu unamheshimu zaidi.
Ndio, ndio kabisa kabisa.
Ushaelewa? Sasa unaheshimu vipi mtu ambaye unasema unaabudu mtu baadaye unampachika mimba? Yukawa nipata bro.
Nakupata vizuri sana.
Hapo ndo kwenye shida. Ndio nimekuambia Mwenyezi Mungu hutuadhibu kwa njia moja ama nyingine.
Ni upungufu wa akili lakini.
Upungufu wa akili. Ndio nimekuambia yale yetu kule ya kwamba ati mtu akishakufa waeka mizuka hapo mbele, ati mbao, hii mbao ni ya mzee Katana, hii mbao ni ya sijui nani, hii mbao ya nani.
Mbao.
Ukija baadaye, ukija ukipiga piga magoti pale, Mungu haoni hiyo, hapendi hiyo. Jamani, basi oe, wacha nikwambie,
Muombe Mungu direct. Ud'uni astajib lakum. Niombeni mimi nitawajibu.
tunasota kweli, tunaumia, lakini process ya Mwenyezi Mungu haina haraka.
Na majanga tunapata kwa sababu ya haya mambo tunafanya.
Bas, ushasikia?
Hizi ibada zisizoeleweka.
Wewe bro, saizi una habari kama samaki baharini si rahisi kupata.
Si rahisi.
Samaki saizi rahisi kupata.
Ungeenda wapi sasa? Ungeenda wapi?
Hawa wavuvi hawa. Kaa chini hapa leo leo leo, kaa chini pale. Kana shilingi 1000, alafu ngoja mvuvi akuambie, "Oe bro, nataka samaki." Atakwambia, bro, mpaka ende huko juu. Kwani hapa kuna samaki? Unaona? Saizi kila kitu kinakuwa na upungufu.
Mungu anatuadhibu.
Kisniper. Umeget? Anatuadhibu kwa sababu tunafanya madhambi ambayo mengine tukisingizia ni shida, uongo.
Si shida. Ni sisi tumekosa na tukavuka mipaka.
Hii bahari, ona uzuri tu uko baharini hapa. Kule chini ukienda, ukiona yale mambo yanafanywa na waganga huko chini, Wallahi utasema mzee, oe, hii bahari siji tena.
Ya ajabu ajabu.
Ya ajabu, ukienda kule utakuta kuna mayai yamewekwa huku, kuku maskini yamenyongwa pale, amewekwa huko baharini. Walai kuna vitambara vimewekwa kule mazee, oe, ukienda pale unajiuliza hii nini? Iko huku huko, na ni ibada mtu anafanya huku chini huku. Mtu mwenye akili timamu umewacha kwenda kwako nyumbani kulia shida zako Mwenyezi Mungu kusikie, utoke kilomita 7 kilomita 8 uje mpaka kwenye mashimo mashimo ya bahari yale pale, uchukue mayai uyavunje, utoe nyele za mtu za juu na za chini uziweke hapo. Sayansi hiyo hiyo wanafanya hiyo ni sayansi wanafanya ya kufanya mtu asiendelee. Wana
Sasa faida gani mtu apate?
bro, Mwenyezi Mungu anatuangalia hivi, tunambipu Mungu siko kitupigia
Mambo mabaya itakuwa kaumuluti hiyo, kuangamizwa kijiji kizima.
we bro, bahari bro yapungua hii, nakwambia ukweli, sikudanganyi.
Naam.
Asilimia kadhaa maji yanapungua kila siku. Sio leo iko sawa, lakini bahari iko sawa.
Iko sawa ya.
Yeah. Unaona?
Na maji sasa pia fresh water tunakosa sasa.
Tunakosa maji, hakuna maji na chumvi.
Kila mahali maji ya chumvi.
Maji na
Itabidi mununue maji ya chumvi sasa.
saizi ukiangalia baadhi ya nchi ambazo zinafanya vizuri zaidi, hao ndo wana madhambi mengi. China juzi walifanyisha ndoa vyura.
Acha mambo zako.
Bro, uko na simu Google, haki ya Mungu, Google.
Chura wame.
Jamaa alichukua chura cha kike na cha kiume akafungisha ndoa. Ushaelewa?
Pesa za msumbua.
Pesa za msumbua.
Lakini mambo kama haya yako ulimwengu mzima ya kiajabu ajabu.
Haya.
Ni kwamba sasa hivi washaanzisha maklabu ya kuwa kuna watu wanaingia uchi, unapozaliwa unaingia ndani. Ukifika pale reception unafunga nguo zako na kando wewe na demu wako mke wako, kisha ndo mnaingia ndani. Yani ulimwengu tunapoupeleka ndo swala zima sasa la hivi lina kampuniwa la LGBTQ ambao sasa hivi limepamba moto.
Wale watu na pesa bro, inaonekana ni shirika la pesa. Ndio maana juzi hata nashangaa mtu kama huyu Madam Jaji huyu, muitaje mama huyu aitwa Mama Koome, anakubali vipi mambo kama yale bro? Lakini tusiongee sana, tusiongee sana huko mbali.
Tusiingie huko, tusiingie huko.
Tuzungumzie kuhusu masuala yetu yale ya kusema kwamba baadhi ya dini nyingine zinatupatia changamoto.
Naam.
Na ni kweli bro, sikudanganyi. Ukitembea tembea sana utapata kuna baadhi ya watu saizi wao hawaamini kwamba Mungu yuko, wanaamini sayansi. Chochote kilicho duniani hapa wanaamini sayansi. Hata ile earthquake ikatokezea kule walisema hiyo ni sayansi, sijui bahari ilifanya hivi, alafu sijui ikafanya nini. Unaona?
Ambao si tunatoka kutakana na tumbiri sijui.
Mwenyezi Mungu akitaka kukupigia atakupigia na kukuflash na kuflash.
Mambo haeleweki eleweki. Atakupigia kwa sababu unajua. Miss, please call me.
Bas.
Ndugu mtazamaji, kama unavyosikia tuko katika Mizani ya Kweli. Usikose, kila wiki tuko chonjo. Utusikilize katika radio station na tukiwa live katika TV station IQRAFM 95.0, tukiwa naye Dr. Kokoro, ukiwa nami Dr.
Yes.
Bahedar. Usikose.